Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si imenipe imeni yenye upako. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana jamani, nawapenda sana. Kwa majina naitwa Mr. Kelvin Nyakundi. Nipo hapa leo siku ya kupresent. Nataka mnifungulie kifungu kwa dakika 2 tu, hata sitatumia dakika mingi. Samueli wa kwanza mstari wa 16, yani sura ya 16 mstari wa 7 wa 17. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 17. Naomba unifungulie hicho kifungu. Kuna kitu ambacho nataka ukitoka kwenye ibada hii ya leo, ukienda nyumbani, yani ukuwa umeona kwamba Mungu ameongea na wewe kwa dakika 2 tu. Kwa hivyo hicho kifungu haraka, kama kiko nitasema tu kiko kwa akili yangu nimenakili. Wakati ulipozaliwa wewe, wakati wewe ulipozaliwa, nazungumza na wewe, kama hujawahi nisikiza basi naomba unisikize leo. Wakati ulipozaliwa Mungu alikuwazia mambo mema katika haya maisha. Alikuwazia jambo zuri katika haya maisha. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba Daudi alikuwa porini. Huyo jamaa kazi yake ilikuwa kuchunga kondoo. Hiyo ndio iliyokuwa kazi yake. Leo nataka niseme kitu moja ambacho kitakusaidia sana. Ndio unasomea ualimu, sijakataa. Ndio unasomea udaktari, sijakataa. Ndio unasomea urubani, sijakataa. Lakini watu watakapokuona wataona nini zaidi ya ualimu? Watu watakapokuona wataona nini zaidi ya daktari? Watu watakapokuona wataona nini zaidi ya mwimbaji? Watu watakapokuona wataona nini zaidi ya mhubiri? Daudi alipokuwa kwenye porini akichunga kondoo ilikuwa kazi yake. Huyu jamaa Biblia inanifurahisha sana, alikuwa anachapa kinubi tu, anachapa kinubi tu, anachapa kinubi. Sauli anasema fungu la 17, nitafutie kijana mmoja mwenye ustadi wa kucheza kinubi. Sikiliza, mfalme anaweza kosa kukujua, wale waimbaji wakubwa wanaweza kosa kukujua, wale wenye vyeo wanaweza kosa kukujua, lakini kuna mtu mmoja anakujua, na huyo mtu anajua mfalme. Huyo mtu mnajuana na yeye. Watu wakubwa wanaweza kosa kukujua. Mtumishi mmoja wa Sauli anasema, Sauli, ninajua ka kijana kamoja katoto ka Sauli ka Bethlehemu, hako ka kijana kanajua kucheza kinubi sana. Sauli anaamrisha, enda kamlete huyo kijana. Sikiza nikwambie leo, usikuje tu kanisani kwa sababu ya kuja. Usione tunapiga hapa filimbi, udani tunapiga kama wendawazimu. Hosea 9 mstari wa 17 Biblia inasema manabii walipokuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu walionekana kama vichaa. Wewe wacha watu wakuone kama vichaa. Watu wacha wakuone kama vichaa. Kuna ahadi ambayo unajenga. Endelea kuweka hiyo misingi. Kuja kanisani usikae tu. Tafuta kitu unaweza fanya. Usiwe tu mwalimu unaenda darasani unakaa na colleagues zako, hapana. Wacha wakiona colleague waone mwimbaji, waone mhubiri. Ipo siku nakwambia utatafutwa. Kuna mtu anaweza kuja hapa akuone ukicheza cheza tu hapa kama mwendawazimu, lakini ipo siku ataenda na utatafutwa katika ofisi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia leo jina lako likatajwe katika vikao vyao, hata kama hujulikani. Wakikaa kwenye vikao jina lako likatajwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Wacha watu wakikuona wote waone mtu tofauti, wasione tu mtu wa kawaida. Hapana, kama uko na cheo fulani zaidi ya hicho cheo unaweza fanya nini? Mungu awabariki sana. Mimi nawatakia baraka na wanenea Mungu akawasaidie sana na nawapenda.